Mechi ya mashemeji iliyochezwa Jumapili iliyopita kati ya AFC Leopards na Gor Mahia ilitumika kuendeleza kampeni inayowatafuta watoto waliopotea. Matunda yake siku mbili baadaye ni kwamba watoto wawili wamepatikana na kuunganishwa na familia zao. Kelvin Kimaili anatusimulia taarifa hiyo.
Kwa kawaida mechi kati ya Gor Mahia na AFC Leopards huwa na mvuto wa aina yake. Mvuto ambao huletwa na mbwembwe ambazo hutawala anga mechi hiyo inapochezwa. Lakini Jumapili iliyopita mahasimu hao wawili walipokutana, mechi hiyo ilikuwa na utofauti. Wachezaji wa timu hizo mbili waliingia uwanjani wakiwa wamebeba picha za watoto waliopotea. Picha hizo zilikuwa kwa hisani ya kampeni ya Wapi Watoto Wetu ambayo iliandaliwa na shirika la Missing Child Kenya ambalo lilishirikiana na Ligi Kuu ya Taifa KPL pamoja na vilabu vya AFC Leopards na Gor Mahia ili kuhamasisha umma kuhusiana na kesi za watoto kupotea.
Tuliona vile KPL wako na mashemeji dabi na pia mechi zao zingine, lakini sana sana mashemeji dabi, huo utakuwa muda ambao watu ni wengi mahali pamoja, na tukiwa na habari muhimu kama ya watoto wetu, watu wanaweza kutafakari, watu wanaweza kuongeleshana na kutafuta watoto ni kusaidiana.
Hizi ndizo baadhi ya picha ambazo wachezaji wa Gor Mahia na AFC Leopards waliingia kwenye mechi ya mashemeji wakiwa wamezibeba. Kesho yake siku ya Jumatatu, matokeo yake ni kuwa watoto hao wawili Prudence na Chantel walipatikana.
Tukipatiana tulijua tuna watoto 22 ambao hawapo nyumbani na wazazi wao, lakini kwa sasa tuna furaha kuripoti kuwa tuna watoto wawili ambao wamerudi nyumbani, wako na wazazi wao, na sasa tunaendelea kutafuta hawa watoto wengine 20 waweze kuunganishwa na familia zao, sababu ni muhimu sana.
Collins Imbwaga ni mjombake na mlezi wa Chantel, mtoto mmoja kati ya watoto wawili waliopatikana masaa 24 baada ya picha zao kuwa miongoni mwa picha 22 zilizobebwa na wachezaji hao.
Tulidhani itawekwa tu katika mtandao, lakini tuliona baadaye tulitumia hizo mapicha zimeonekana katika hiyo mechi. Na baada ya hapo tulipigiwa simu, kaambiwa mtoto, kuna mtu alipiga simu akisema amepata mtoto kaa huyo, na akamuelezea nyumbani, maana alikuwa ametoka huko Nairobi mpaka Western, akamuelezea nyumbani, akaweza kumrejesha nyumbani.
Japokuwa taifa la Kenya halina takwimu kamili za watoto waliopotea, kufikia sasa kampeni ya Wapi Watoto Wetu imepokea kesi 370, 198 kati ya hizo zikiwa za watoto waliopatikana na kuunganishwa na familia zao. Kelvin Kimaili, Runinga ya Citizen.